Mtoto wa watu, mimi siko single. Uko single? Hapana. Hapana. Mtoto wa watu, nimetunukiwa. Nimeruzukiwa na Mwenyezi Mungu. Nimeruzukiwa. Mke wangu hata nisipoendelea wanajua nakupenda vinatosha. Amen. Kitabu cha Marko. Nimeoa sasa. Na niko hapa, hata nikijitutumua pia nisingeoa ingekuwaje? Asingenikubalia, maana watu walishaongea. Msemaji wa mwisho akawa Yesu. Marko sura ya 5. Niruhusu nisome kutoka mstari wake wa 21. Maandiko anasema maneno haya: hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakakusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwako kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi. Nifuate hapa vizuri. Mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, sawa, jina lake anaitwa Yairo. Hata alipomuona Yesu akaanguka katika miguu ya Yesu, akaanguka miguuni pake. Huyu ni mkuu wa sinagogi. Alafu hapa anaongea vizuri hapa, sinagogi. Ukisoma zile tafsiri kule nyuma ya Biblia kuna watu walikuwa wanaongeaga sana. Kwa hiyo wakiongeaga na mimi nawaachaga. Nawaachaga niitumie tafsiri sinagogi. Kwa tafsiri za awali tunasema ni msikiti wa Wayahudi. Kwa hiyo umeelewa hii maana. Mkuu wa sinagogi akafanyaje kwa Yesu? Mbona unajikaza? Akapiga magoti akasujudu kwa Yesu. Mstari wa 23, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo. Luka anaandika, daktari anasema binti yake wa pekee. Hapa Marko anasema binti yangu mdogo yu katika kufa. Na kuomba uje. Namwambia Yesu akiwa kwenye magoti, akamwambia uje uweke mkono wako juu yake aweze kupata kupona na kuishi. 24, akaenda pamoja naye, na mkutano mkubwa ukamfuata ukimsonga sana. Mstari wa 25 nataka kuruka, maana kama picha inataka kuungua hapo. Naruka hapo, ninaweza nikaparejea kwa neema za Mungu wetu Yesu Kristo, kama atanipa neema ya kusema vizuri. 25, wakati anaenda naye, nafupisha, wakati Yesu anaenda na Yairo, anaenda na umati sasa, wakati anaongozana Yesu na Yairo na ule umati, akiwa bindi katika kona ya kufa. Kiarabu tunasema katika al-zakar, yani katika al-zakar maut, yani katika kona almanusura. Unisikilize vizuri, naongea Kiswahili kizuri cha pwani. Mtoto wa pwani, mtoto wa Mzee Daudi, utulie. Akiwa kwenye almanusura na kufa, baba watu wanafurahi, Yesu anakuja naye. Kuna mwanamke naye ana shida zake, sakaingilia movie ile. Mstari wa 25, mwanamke ana ishu za damu, naye alishakamia nyumbani kwake, ana majanga yake, tutaeleza siku nyingine. Waganga wamempiga wakamaliza, akaazimia na leo nikikutana na Yesu namshika, sihitaji hata maombi. Akakutana na Yesu wakati Yairo anaenda na mwana Yesu kumponya mtoto wake. Ghafla Yesu anasikia nguvu inamtoka, anasimamisha msafara. Usisahau ajenda ni kwamba mtoto yupo katika hali ya mauti, mtoto yuko katika taabani, roho itoke. Mwanamke anasimamisha msafara. Yesu anaanza na ubiri, hii binti, imani yako. Binti anatoa ushuhuda. Mstari wake na rukia wa 35. Hata alipokuwa katika kunena hayo, anampongeza binti, hongera, imani yako imekuponya. Wakati anasubiri, ghafla sikia Biblia inasema, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwa nini kuzidi kumsumbua mwalimu? Binti yako amesha Kufa. 36. Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Tutarudi pale baadaye. 37. Wakafanyaje? Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petero au Petro na Yakobo na Yohana. Uniache niongee kidogo hapa. Yohana Kiswahili, Kiingereza Joni, Kiarabu Yahaya. Kwa hiyo akaenda na Petro na nani? Na Yakobo na nani? Na Yahaya. Atusome Kiswahili, na Yohana ndugu yake Yakobo. 38. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Wakamcheka sana. Na wewe umewahi kuchekwa? Mgeukie jirani yako mwambie umewahi kuchekwa, amekukuta wewe. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote. Sikiliza, hii ndio dawa, hii ndio dawa, hii ndio injili sasa. Maana nikianza kuhubiri hapa bila dawa, bila injili, bila neno, nitakuwa mfarisayo hapa. Hapana. Aha, kwa hiyo tulia tuli nimalize injili kuisoma katika neno la Yesu. Huu ndio uhai, unanielewa? Huu ndio uzima huu. Naye alipokwisha kuwatoa wote nje, akamtoa baba yake yule kijana na mama yake na wale waliokuwa pamoja naye, maana yake Petro, Yohana na Yakobo. Wakawa watu wangapi humo? Na Yesu wanne, baba na mama sita, na maiti mmoja. Jumla wa hai sita na maiti mmoja. 41. Akamshika mkono kijana akamwambia, akasema, Talitha kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Amen. Na hilo ndio neno la Bwana. Nisaidie kusema amen. Sema tu amen. Yesu msemaji wa mwisho. Ndio jioni ya leo Baba ameniambia nitangaze kwako, ameniambia nitangaze kwa dunia, ameniambia nitangaze kwa waliopo uwanjani hapa na wale wanatutazama, waliopo mikoani, waliopo bara la Amerika, waliopo la Asia, waliopo la Ulaya, lazima wajue ya kwamba yuko Yesu peke yake aliye msemaji wa mwisho wa maisha ya mtu binafsi, maisha ya familia, maisha ya ukoo, iwe kwenye biashara, iwe kwenye kazi, iwe kwenye ndoa. Ninaitangazia anga na ardhi na bahari vielewe ya kwamba tunamsema Yesu aliye msemaji wa mwisho. Jamani, haleluya! Binadamu anaweza akasema, binadamu anaweza akatamka na mambo yakatokea. Pale vizuri hapa, tumezaliwa kwenye miji ambayo wengine tulitamkiwa, wengine ukitamkiwa na ile mitaa tuliyokulia, ulikuwa watu wakitamka jua lizami, mambo yanatokea. Na ndio maana Mungu akaniambia walitangazie dunia na anga la Kinondoni na Dar es Salaam. Hata kama uliambiwa vyovyote vile, yupo Yesu anayepindua mambo, yuko Yesu anayebadilisha matokeo, yuko Yesu anayepindua meza. Jamani, haleluya! Haijalishi walikusemeaje, walisema nini kwako. Ninamjua mtu mmoja aliwaishi duniani kwa umbo la kibinadamu, akatengoa, akafa, akazikwa, akafufuka. Yuai alipopaa juu akateka mateka, na yeye sio binadamu tena, ana sifa za Mungu aliye hai, ni Mungu Mwana.
Anaweza kukusaidia, anaweza kugeuza historia yako uliojikatia tamaa, uliona haiwezekani, uliona ni mwisho. Yupo Yesu. Natangaza, yupo Yesu. Natangaza, yupo Yesu. Haleluya. Miji tuliozaliwa, anaweza akainuka mwanamke alafu anasema, hata kama mnapika mapilau yenu, anasema mbona mjaomba ruhusa? Pikeni mnavyopika vivi. Mwanamke tu anaongea, kashiba kisamvu na ugali wake wa bada. Bada ni nini? Okay, ugali wa muhogo. Asante. Ugali wa muhogo wa bada. Kashiba mwanamke, alafu anaongea, hata kama kuna msiba, hata kama kuna harusi, mbona hawajaniaga? Hamna kupika. Nimeyaona kwa macho. Hii ni Tanzania na hii ni Afrika, yote inafanana, yote ni kama sawa, lakini Yesu anaitofautisha ndani ya mtu mmoja mmoja. Nimeona watu wanaongea na yanatokea. Kule kwetu kuna mama alikuwa akiongea namna hiyo, ikitokea inatokea. Wanapika, ulete wapishi kutoka Ulaya, watapika na utanukia umeiva na utaonja. Mkipakua kwenye sinia ni mchele mbichi wa kutafuna. Alafu anasema hamkuniomba, na nilishasema hakiivi chochote bila kuambiwa. Kuna watu wanatamka halafu mambo yanatokea. Nisikilize, wako na kiburi binadamu. Nimewahi kuona wakabishiana siku moja, mzee Saidi na mzee mwingine hapa, sikuwataja, sihakika kama wako hai sasa hivi, na ila watoto wao wanajua waliwafanya baba yao na baba zao. Wakasogeana kwenye mwembe. Ilikuwa nyakati za matunda za mwembe kama nazoziendea nyama hizo 12 kidogo hapo. Wale wazee wakasogelea, wakagombea huu mpaka wangu, uko kwangu, uko kwangu, uko kwangu, uko kwangu. Ile mmoja akasema, sikiliza, kama mwanamume basi tuone nani anakula kwani anachukua kuni, nani anapata maembe hapa leo. Mwanamume akarudi nyuma, alafu kachora mstari, wakasema nasemaje, mwembe auwe mwembe leo, mwembe unageuka kuni. Kama movie watu wanaangalia. Wewe nakuhadisia hapo unafikiri ni stories. Hii ni Tanganyika, Tanzania. Ila shukuriwe Bwana, sijaja kukutisha leo, naongea kwa habari ya Yesu aliye msemaji wa mwisho. Wanaweza wakasema, ila mwanaume ni mmoja, yeye anapinduaga, anapindua. Yuko jioni ya leo watengua walichosema. Nampenda Daudi kwenye Zaburi ya 33 anasema ya kwamba yuko Mungu anayetengua mashauri ya mataifa, analiacha kusudi lake lisimame milele. Jamani, haleluya! Alichokuandikia Bwana kinasimama kama Yesu ni Bwana na Mwokozi wako. Ukikataa kuokoka, maneno yao yatakuwa na nguvu. Wakabishiana wanaume, mmoja akasema na iwe kuni, mwembe ukakauka kuanzia juu mpaka chini. Sio baada ya masaa, ni dakika kufumba na kufumbua. Wow. Sisi tulikuwepo tukamaindi sana, sisi tulikuwa tunakula maembe. Ligi yao sasa, ligi yao inatuharibia show sisi. Sisi tuliwa maindi. Wazee na wanga wao wana maana. Mwembe ukakauka. Wow. Akamwambia kama mwanamume kata kuni, nilikwambia mwanamume. Kuna watu wanaweza wakasema halafu vitu vikatokea. Hii ni Tanzania, nisikilize. Ila Yesu ali hai, ila kumpata Yesu mwanangu utoboe kirahisi. Kuna watu wameongea, tuone kama ataolewa, na wewe unaelewa, unaozeeka na uzuri wako mwanangu, ila shokolewa Yesu. Oh, nimeona wakiwa na 40, wakiwa na 38 wanaolewa, wakiwa na 45 wanaolewa, wakiwa na 50 wanaolewa. Maneno yao Yesu anayatengua. Watu wanaweza kuongea na mambo yakatokea. Sikiliza, maneno yana sifa nyingi, subiri sifa zake leo, ila maneno ni roho, hayafi, hayafi.
Tunapoongea akikwambia wewe wanakaona katoto kile, ndio maana sipendi yale mababu mauniuni yale. Nakaona kabinti, mchumba wangu, mchumba wangu, toa uzinzi wako, mbabu mzima na mindevu imeshatoka mvi, wanacheza na kabinti kako na wewe unacheza pale. Babu, mchumba wako huyu. Yanamaanisha na ushuhuda. Sasa hivi ni mzee wangu wa kanisa, hata nikitoa ushuhuda inaeleweka. Alikuwa kale kabinti kalikuwa kadogo, yani mtu mzima anafanya kazi. Akaja ofisini ananishuhudia. Ndio nimekumbuka hapo, Roho Mtakatifu ananiambia. Kakoa kakija ofisini anakaita mchumba, anakaita mchumba. Jamaa yangu ameokoka. Sasa hivi ni mzee wangu wa kanisa kabisa. Anakaita mchumba wangu. Kanaenda kanamsalimia, alikuwa anafanya kazi na babake. Kanamsalimia babake, kanaondoka. Kanakaa hapo, mchumba wangu, anakapa pipi, kanaondoka. Kakikaa hapo, mchumba wangu. Hivyo hivyo kanakuwa mpaka anaanza kuwa mtu mzima, kanaanza kupevuka kadada. Kakija ofisini, mchumba wangu, anaanza kuwa serious. Siku zikaenda na miaka ikapita hapo katikati. Haujaelewa, kumbe yule binti alichukua cha kumaanisha. Ilikuwa ngumu. Yule binti huko chuo kikuu hapo mlimani, anampigia simu zangu wa kanisa, anaambia hivi, unaelewa na kusubiri. Hata kama umeoa shauri yako, wewe ndio mwanamume nilikuwa nimekuweka kwenye moyo wangu tangia nikiwa mtoto na nilishaweka kiapo. Shida ni nini? Alijua anaongea maneno peke yake, lakini maneno alikuwa anaongea roho. Ile roho haijakufa. Binti anakuwa mzima, wakaka wanakuja, wana hela zao, wana maisha yao. Vijana wenzake akimwambia nataka nikoa, anasema hapana. Yuko Yesu msemaji wa mwisho jioni ya leo. Yupo Yesu aliye msemaji wa mwisho anayetengua maneno na maneno ya watu. Haleluya, haleluya. Sikiliza, wanadamu hawa walitamka, wengine sisi walitamka, tuone kama watasoma hawa. Walitamka, nakumbuka, tuone kama watasoma watoto wa huyu mwanamke na huyu baba, tuone kama watasoma. Wengine tulikataliwa mpaka na mfumo wa shule. Na siku hiyo Mungu saizi wanasoma bila kushika masikio. Enzi zetu mpaka unashika hivi. Nafika shule, namkumbuka na mwalimu wangu, sijui yuko hai, Mungu amtunze kama yuko hai. Kama alishakufa Mungu amlaze mahali anapostahili. Amen. Nisikilize. Namkumbuka, anaitwa Mama Chingwile. Namkumbuka. Nikafika shule, darasa la kwanza, nakumbuka jina lake sijawahi kulisahau kwenye mfumo. Maana yapelekwa na mama, akamwambia umevileta vitoto vya nini huko? Mama anasema sijaleta kitoto. Unajua zamani vijeba eh? Ambaye hichi kijeba sio kitoto. Kinatakiwa kianze darasa la kwanza. Akaambia hichi bado kitoto, hata kama kwako kijeba, rudisha, hawezi kusoma. Hawezi kusoma hapa. Sioni msomaji hapa. Anaongea kama utani. Sioni msomaji, hawezi kusoma. Mama akagoma, akamwambia lazima asome. Mjaribisha, anajua kuandika jina lake. Akanambia andika, nikaliandika. Nilikuwa nimekariri, nikaandika. Akaniuliza, nikamwambia niulize za kujumlisha. Moja jumlisha, nikamwambia hizo mbili. Mbili nikachora pale chini. Akasema kweli kijeba kweli. Lakini hapana. Kiacha mwakani kikue. Naongea maneno ya kwamba ni roho wala yafagi anaishi. Na wengine mmetamkiwa hapo ukaona fresh tu. Uliona fresh. Leo atakutapika kwa jina la Yesu. Aliyekutamkia atakutapika katika jina la Yesu aliye hai. Huyu asomi kama movie tu pale, na mama sio alichelewa kufuta, akaforce kingi, basi nikaingia darasani. Darasa la kwanza. Basi nilikuwa nasoma, mimi nasoma natolea hapa. Nasoma mimi. Darasa dawati langu la nyuma. Mwalimu akiweka vitu simuelewi, si nini nini. Hizi ndiye herufi kuu, kamba sauti kuu. Nimeshajibenuka tikitaka wa. Darasa la nyuma ya darasa kule. Nimebenuka tikitaka wa. Niko chini kwenye shamba la miogo, wana nimebukia kwenye vitu vyetu huko. Gregory yuko wapi? Hayupo mwanangu, utampata. Neno alisema hawezi kusoma. Nimepewa suspension, sizikumbuki kwa taarifa yako. Sizikumbuki, aliongea hawezi kusoma. Hata soma. Sikiliza, anaongea nguvu ya maneno. Maneno ni roho haifi, lakini maneno yana uwezo yakakusubiri hata miaka 100. Yanaweza kungoja.
Yanakusubiri. Walikwambia wewe ni wa kuzaa, hata ukizaa utazaa ndondocha, na wewe hujafuta, unamkataa Yesu, unasema haina shida. Wanakusubiri. Yale maneno yanakaa, yanangoja ukichumbiwa, hayana shida na wewe. Yanangoja ukoane Mungu, hayana shida na wewe. Ukitoka unasema sasa tuzae. Ndani yake ndondocha anaambia niko hapa na kusubiri. Mimba ikiingia mwambie ndondocha nipo. Yanaweza kusubiri hata kama miaka 100. Maneno hayafi. Maneno yanaweza kusubiri. Yanangoja, yanasubiri hapo, yanakaa, hayaosi. Tunaenda sawa sawa. Mimi naongea hapa, haijalishi, naelewa wengine wenu wakati unazaliwa kuna mambo yalitamkwa, kuna mambo yaliongea mengi sana. Kuna wengine walisema wewe ukiolewa, walibishana hivi. Leo nikupatie na shuhuda tu za kanisani kwetu, maana nikitaja za kwako utasema na kusimanga. Binti akaja kanisani, tena nilikuwa nasafiri, nilikuwa naenda Dar es Salaam huko, nilikuwa naenda Zanzibar kwenye mkutano. Akanipigia simu, akaniambia mchungaji, naomba nikuone, muhimu sana. Ni msomi, akaongea na Kiingereza kwamba anajua nitashtuka. It is very important. Nikamwambia usinitishe, important ni nini? Nikamwambia ni nini? Hayo ni maneno tu, hata usinitishe. Mimi mtoto wa pwani, hata kwenye kanga nayajua. Usinitishe na maneno yako. Very important, very urgent, where are you? I can come. Nikamwambia tulia, kam zako ni nini? Akaniambia mchungaji, siwezi kukuelezea, lakini ninachokuambia, huenda nimeandikiwa nisipate mtoto. Sijui ni operation ya ngapi zimefanyika, pasua maini, matumbo, pasua, nimepasuliwa sana, nimechoka. Nikamwambia ni nini, ni nini, ni nini? Nikamwambia natamani ningekaa na wewe. Ndani Roho Mtakatifu akanipa kitu. Nikamwambia kuna shida, kuna shida kwenye familia. Ni nani amuelewani? Ghafla anaambia ni mama mdogo. Tena aliniambia hata uolewe na ukiolewa ukizaa, mimi sio mwanamke, ni mwanamume. Naongea Yesu msemaji wa mwisho. Kuna watu wanateseka leo na kwa sababu yako umemkataa tu Yesu aliye hai. Wenzako tulitamkiwa kama kuna wewe unashangaa cha kusoma kile cha mtoto. Kuna watu walitamka tena nikiwa nasikia kabisa, akasema unajua alitamka babu, nasikia akimwambia kakaangu. Acha niweke pause, mambo ya kizungu yasiumize, si ndio bwana? Bwana ama yuko wapi yule? Wewe bwana wewe hayumii hapa, si ndio? Sayumii, haleluya. Sikiliza, acha niweke pause. Hii mikwala vitu kama hivi ya Ulaya nitavipata wapi mtoto akizigua? Tulia nipate raha duniani na peponi wewe. Jamani, amina. Yesu msemaji wa mwisho. Kuna watu walisema oh, hata ubiri kwenye mjukwaa kama la Ulaya la Bonke. Tulia wewe, vitu vimepigwa hivyo. Nipo leo Kinondoni katika jina la Yesu. Jamani, amina. Jamani, haleluya. Unamsikia babu yangu akiwa anaongea na kaka yangu, na kaka yangu alikuwa elewi mpaka mwaka jana, ni mwaka jana au mwaka huu, ikiwa tunamuuguza baba yetu, nikawa namwambia mdogo wetu wa kike, sasa mdogo wetu, nikawa namwambia hivi, kaka yako alikuwa na akili ule usiku, alikuwa na akili, alikuwa na akili, na babu alikuwa anaomba nini? Babu yetu huyo ni mganga. Nitaongea vizuri kesho, si nipo hapa kwa jina la Yesu, siondoki leo. Ndio ngoma inogile kwanza, ndio ngoma imeanza. Ile babu akamwambia kakaangu, nikiwa macho naangalia, anamwambia kakaangu, wewe utakuwa malaya wa malaya, wewe hakuna mwanamke atakukataa. Anaongea na kakaangu, akaongea pale, babu yangu ni fundi, ni fundi kwanza, fundi na muinua, mganga wa kienyeji mchafu mmoja, yuko hapo Handeni, bado yuko hai, yuko hapo Handeni, na natafutana naye, nilikuwa nimwombea ang'oke. Yesu ananibadilisha roho ya uinjilisti kidogo, Mungu ananiambia muombe tuokoke, kwa nambadilishia maombi sasa. Yuko hai, yuko hai, ni babu yangu sasa. Nitaongea pati yake kesho vizuri, acha niongee pati aliyokuwa anafanya kwa kaka. Akasema wewe hautakaa ukataliwe, utalala na wanawake, iwe asubuhi iwe mchana. Na kaka anashangilia. Mimi nikajua ni vitu alivyopanga, maana lienuka ghafla usingizini. Nilipomaliza vya kwake, nikamwambia kaka yuko macho macho kabisa. Nikamwambia na mimi babu, nikamwambia babu, na mimi umemtabiria blaza vingi vizuri sana, na mimi nipe vitu hivyo sasa.
Mimi nipe kama vyako, nipe kama vyako, kama vipi niwe mtaalamu kama wewe. Bado nashukuru Yesu anayetuchagua, anayetutenga tangia tumboni, hata kama ni ujinga wetu. Yule babu akaniambia, wewe mizimu imekukataa. Akaniambia wewe mtukutu sana wewe, kikupa uganga utaua sana wewe. Na mimi nilikuwa namwambia sitaki kuonewa babu. Hata ukinifundisha wewe, ukinizingua, yani nakutengeneza mpaka wewe. Akaniambia si unaona akili zako, mizimu imekukataa. Nikamwambia potelea mbali. Tukiwa Tanga tunamuuguza baba. Juzi ndio namkumbusha dadangu mdogo wangu. Naambia unajua kaka alikuwa anaongea vitu gani na babu siku ile? Alikuwa anaongea upumbavu gani? Sikiliza. Kakangu natamani aje kwenye mkutano. Yuko hapa Dar es Salaam. Akaanza mpaka ilikuwa mpaka mama akapatwa pressure. Pressure, mama akawa na pressure mpaka ikapanda. Wanawake walikuwa wanagongana nyumbani. Unaambiwa umemfuata nani? Kakako yupo. Naambia nyie ni wehu nye wehu. Ana mwenzako huko chumbani, we mwehu wewe. Wako sita hapo nje watatu. Tunamsubiri kakako. Nikamwambia nani anawaroga? Huyu jamaa na mwanamke humo ndani. Si mwende kwa wanaume wengine. Wewe tuacha na wewe kelele chako. Walikuwa wanajua uruhusiwi kuongea maneno zaidi ya hapo. Kwa hiyo moja ya hasira ya babu alivyoona mizimu imenikataa, akaniambia wewe ni mawenge sana. Aliongea kama story, aliongea wewe ni mawenge, wewe kichwa cha moto, wewe kama una wazimu hivi wewe mizimu imekukataa. Haikuwa story nakwambia, haikuwa story kwa timbili, picha lilianza hapo. Wenyewe nilikuwa sielewi mpaka mama alivyoingilia kati. Maana unaongea na mtoto wa mchungaji hapa, unaongea na mtoto wa kuhani hapa. Mpaka mamangu alivyoanza kutengua maneno kabla hajaondoka kwenda peponi, akaanza kunitenga na yale maneno. Ile ilikuwa timbili kweli. Maana kibaka alikuwa mimi hapa mwenyewe, alikuwa mtokoto mwenyewe. Mimi kama kuharibikiwa na maneno alianza kufanya kazi. Hii nimeanza kusuka darasa la tatu na kuonesha nguvu ya maneno. Darasa la tatu mzee Kitoi nimeanza kusuka msuko wangu darasa la tatu. Aliyekuwa ananitonea mdogo wangu yuko hai, ni mwenyekiti wa Double Double K kwa mchungaji Putaputa. Yesu anageuza. Naambia sister wanga wengi. Giza likiingia naambia ntonee, ntonee mwanangu. Anamtonea, unajua kutonea wadada wanaelewa. Unajua kutonea? Najua. Naambia ntonea, nantonea, nantonea. Watoto wa siku hizi wanaelewa. Maskini ya Mungu haya. Yaani unaweka vikuekue vinywele ndio unatonea kama vibutubutu kidogo hivi. Ehe. Anamtonea. Nikasubiri naenda shule, mabutu yanakuwa. Nimesuka tatu kichwa, unayeniona hapa. Nimesokota dread. Aliongea mpumbavu mmoja anajiita Mwanga, akaongea wewe utasumbua familia, wewe utaitesa dunia, wewe utasumbua sana. Aliongea na mimi sikuelewa, nikaanza kusumbua. Ukitaja kukiibiwa kitu lazima utaje Gregory alikuwepo, hawajakuwepo mwanangu. Nimesumbua sana sana. Mwili wangu nimechora na tatu. Tatu ya kwanza nilichora darasa la tatu nayo. Darasa la tatu, tatu ya kwanza nikawa nimedata. Darasa la nne nimaliza, niliacha kuvaa mkanda. Nishavaa mwanangu swali nyuma nyuma mbele. Nimaliza huu nikaribia mwisho. Mengine Yesu amenikataza, kamwe sitaweza kushuhudia. Siwezi kushuhudia hata kidogo. Yesu amejua amenisamehe, inatosha. Siwezi kuyasema leo, siwezi kuyasema. Nachojua nimesamehewa. Huyu Yesu ametengwa. Yakatokea mama akaweka mikono kichwani akasema nimezaa nini mama? Nikaliacha kanisa nikaiangukia dunia. Nimesali dini zote, hasijawahi kunibadilisha. Nimesali dini zote unazozijua wewe. Sitaki kutokana dini ya mtu hapa, zote hazijanibadilisha dini. Inaendelea kuwa mbaya. Maneno yanaangamiza, maneno yamebeba mauti. Ndio naelewa kwa nini Mungu anasema Kinywani mwako umebeba uzima na mauti, wametegwa kwa maneno ya kinywa chako. Sasa naelewa. Oh, nampenda Yesu. Oh, Yesu ambaye anatengua. Wengine uko hapa wanashangaa, ila ukitaka kuacha bangi uweze. Kuna mtu alitamka, nampenda Mungu aliye hai. Na kaka yangu leo ni askofu anaitwa Bryson Mkombwa, yupo Sumbawanga, miongoni mwa maaskofu vijana wa Tanzania Assemblies of God. Yupo, ni mwanangu mwenyewe sana, anaelewa, mwana wa Injili. Hata nikisema hata ni mind. Mama yake alimkuta macho mekundu, akamwambia Mudi unavuta wewe. Mudi unavuta. Mudi akamwambia, sasa ndio Askofu Bryson. Akamwambia mama sivuti mbona? Akamwambia unavuta wewe. Akamwambia mama sivuti na kuhakikishia. Mama kila kimwona unavuta. Simudi akazitafuta zinakovutwa. Akawa mtaalamu. Akazivuta zikavutika, akazivuta zikavutika, mpaka akawa gwiji. Wenzake Nasiri, sio bangi moja mwanangu, sijui yuko hai, nitauliza. Kuna jamaa anaitwa Munga Munganga, alinifundisha sio kusokota bangi. Nililala na roba la bangi geto. Kuna mwana uko hapo unavuta bangi na kuita mwanangu, hata kama alikwambia unavuta, wewe hujavuta kutuzidi sisi. Yesu alitengua, tuko salama, tunamhubiri Yesu. Waliotutamkia yametenguliwa. Yesu amekuwa msemaji wa mwisho kwenye maisha yetu. Jamani, hale hale hale, haleluya! Roba la bangi, roba la bangi. Mpaka leo nikifika hapa huwaga nalia. Ndio maana silaumu malaya, silaumu mlevi. Wengine walitamkiwa, naenda Dar es Salaam utapata kazi, ila utafaidi, utakuwa mlevi mbwa. Silaumu mlevi, Mungu achukia walevi, anaichukia pombe. Ninawaita walevi, mmepambana mtoke, hamjui mnatokaje. Ninamtangaza aliye yeye anaitwa Yesu aliye hai, anaitwa Yesu aliye hai, anaitwa Yesu aliye hai, anaitwa Yesu aliye hai. Yeye ni msemaji wa mwisho aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Naongea habari za Yesu, unatulingia, unamkataa Yesu wetu. Wakati unakuwa na udada wako, wakaambia utaolewa kimada, na uzuri wako umeolewa kimada. Njoo mwanangu, Yesu hajachelewa bado, binti wewe, usijikatie tamaa. Waliongea wapuuzi, alafu wanapiga story namna hii, wasema umeona tuliyasema yametokea. Ashukuriwe Bwana kwa kuwa Yesu yu hai, amekuleta kwenye mkutano leo. Maisha yako yanaanza upya ukimpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jioni ya leo historia inaandikwa, maisha yanaanza upya. Jamani, amina, haleluya. Unashangaa upo kanisani na bado mjanja mjanja. Njoo leo, usinitishie uko kanisani. Njoo leo uanze upya na Yesu. Jamani, haleluya. Sasa mimi sielewi. Uko kanisani walishakuapisha, utakuwa mbea, domo bwayu bwayu, bwatuka bwatuka. Walishakwambia huyu ana kifua na mguu, yaani hilo ni friji aligandisha, na wewe mwenyewe unajua hauna siri. Friji aligandisha, hauna siri. Hata waambiwe na mume wako, unatamani mdomo na kuwasha, unatamani uende hata msalani utumbukie, ulopoke tu. Jamani, choo mmesikia? Haja kubwa mmesikia ndani, haja ndogo? Mume wangu yamemkuta. Una siri. Walikutamkia friji ili alitagandisha. Mtu mzima unazeeka muuni, uko hapo unanisikia, unazeeka muuni, Pambana uache, lakini haujaweza. Acha nikurudishe kwenye habari za Yesu aliye hai, habari za Yesu, habari za Mungu aliye hai. Hiyo ilikuwa mashuhuda. Naongea habari za Yesu, habari ya mtoto mmoja aliyekuwa anakaribia kufa, mtoto wa mtu mkuu wa sinagogi anaitwa Yairo. Yairo alisikia habari za Yesu kama wewe, akakimbia kwa Yesu. Yairo alipofika kwa Yesu, oh, Yairo akaanguka chini, akamwambia Yesu, leo nina issue, leo nina ngoma, nataka unisaidie. Huenda alienda kwingi akapata msaada. Oh, akajua Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anasamehe, Yesu anafufua. Akakimbia kwa Yesu, akamwambia Yesu, mwanangu wa pekee, binti yangu mmoja anataka kufa, naomba msaada. Yesu akamwambia, usiogope Yairo, naomba twende, twende, twende. Wakati wanaenda, na nami nakaribia kumaliza nikitaja pointi ambazo zitafanya Yesu awe msemaji wako wa mwisho. Sio kila mtu Yesu anaweza kuwa msemaji wako, hapana. Yako mambo yako zingatia, yako mambo yako zingatia. Wenzako leo walishatabiri, tuone kama atatoboa, tuone kama atakuwa salama. Wenzako tulirogwa mpaka tumerogwa tena, bado tuko hai, bado tuko hai. Maana wakitamka kifo, Yesu ni Bwana wa uzima, anatengua kifo. Wenzako hatufi tena, wala uchawi wala nguvu ya giza haituwezi tena. Yesu ni Bwana na msemaji wa mwisho wa maisha yetu. Kimbia kwa Yesu jioni ya leo, awe msemaji wako. Jamani, amina. Jamani, amina. Haleluya kwa Bwana. Yesu awe msemaji wako wa mwisho. Yako mambo ya kuzingatia, na nikupe mambo machache. Ule kwenye biashara wako watu walikwambia naenda Dar es Salaam utauza biashara lakini hautatoboa. Dar es Salaam mwanangu naiona umefanya biashara mpaka za kuuza mchanga. Una shilingi ngapi kwenye Tigo Pesa unadaiwa? Si unaona na message imeingia hiyo? Hamna message iliyoingia. Mpaka Tigo anakudai muda wa maongezi. Hii ndio dunia. Nampenda marehemu Lemi, Mungu amlaze anapostahili. Aliokoka eh? Hatujui, Mungu amlaze anapostahili. Dunia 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 haina huruma. Pam padam pam dan dan tididindi tididi, haina huruma. Wejichekeshe kwa watu. Tunapokuambia njoo kwa Yesu okoke, unasema watanielewaje hawa? Nilikuwa Zanzibar kama wiki mbili zimepita, kale chawini pale chawini kwa nyanya wanaita, una bonge la stendi mzee Mwinyi anajenga pale uwanjani. Wale jamaa tukawaita kama hivi walikuwa hawaji. Yesu alinipa kitu pale ni sitasahau. Yesu alikuwa anafanya kitu unaitwa upepo wa kisulisuli, anawaita kwa mara ya kwanza kuna maisha yangu ya kuhubiri huyu Yesu. Watu wazima na vitambi vyao, yani wanarushwa wenyewe juu, wa hadi la. Wengine wanakuja kuziaki. Yesu yupo kweli, yupo kweli. Yesu yupo kweli. Yesu msemaji wa mwisho kweli. Msemaji wa mwisho kweli. Wanakuja kama wanaziaki. Naambia Yesu, angalia madharau yao. Wewe ndio msemaji wa mwisho kweli. Baba waone, waone mibaba hiyo inakuziaki. Kitambi kinaanza kutetemeka hapa. Yesu mwanamume wewe, msemaji wa mwisho. Ule mwimbo sijui mzee Nyantambo wa Nigeria sijui unaimbwaje, si Jehova si the final say sijui unaimbwaje na Kiingereza chao watu wache. Msemaji wa mwisho Yesu. Wanabati leo wameenda kuangalia mpira. Una kipawa mwanangu, kuna mpuzi alisema au toboi na mpira. Unazeeka na kucheza kwako mpira. Na mguu wa dhahabu, na mguu wa dhahabu uko wapi? Nani anakujua Tanzania bara na visiwani? Wenzako wako taifa, wenzako wako Zanzibar. Na wajua Yanga na Simba mko hapa, matumbo yanawapita. Alafu natamani ubiri mpaka saa 3 mkose mechi. Sema amina. Sema amina. Jamani Yesu la sio la. Jamani Yesu la. Sasa hivi Hata wakiongea hayatupati. Ile Mithali 26:2 wanasema laana isiyo na sababu haitupati ng'o, hawatupati. Tuko ndani ya Yesu, tulimugati mwa Yesu twakinoma.
Hiyo nafanya remix, naimba kiremix na mimi kama vijana wa sasa.
Tulimugati mwa Yesu twakinoma,
Twakinoma. Wewe umezoea ile
twakinoma,
twakinoma. Tunaimba kiremix, tunaimba kama Yesu msemaji wetu wa mwisho.
Tulimugati mwa Yesu kwa madaa na manjonjo. Twakinoma de kwa Yesu la. Kama hujaokoka unajichelewesha. Kwa Yesu la. Namba moja, Yesu awe msemaji wako wa mwisho. Nataka Yesu awe msemaji wako wa mwisho. Ondoa heshima yako, ondoa cheo chako. Yairo mkuu wa sinagogi akaenda kwa Yesu, akapiga magoti yake, akamwambia, natupa heshima yangu, ukoo wangu, mamlaka yangu, hela yangu, acha dini yangu. Ukija kwa Yesu awe msemaji wako wa mwisho. Angusha dini yako, angusha mamlaka yako, angusha vitu vyako, alafu Yesu achukue nafasi. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Ili Yesu awe msemaji wako wa mwisho. Acha kila unachojua, acha ujuzi wako, acha usistadu wako, acha umamadu wako, acha ubabadu wako, acha ublazameni wako, acha kujidai una kitu. Unakuja kwa Yesu kama tulivyo. Tukija kwa Yesu tunakuja kama tulivyo, hatuogopi chochote, hatuogopi watu, tunakuja kama tulivyo. Jamani, haleluya, haleluya! Yairo akasogea kwa Yesu, akaabudu, akasujudu, akamwambia Yesu, mwanangu pekee yuko katika hali ya kufa, na uacha huko, na uacha ukuu wangu wa sinagogi, na iacha heshima yangu, wewe ni Bwana, na kupokea leo. Naomba twende kwangu, naomba karibu. Akaongoza msafara. Nisikilize hatua yangu ya pili, hatua ya pili nataka niongee. Amini ya kwamba Yesu anaweza kubadilisha mambo. Amini ya kwamba Yesu anaweza kupindua meza. Wenzako tulitamkiwa hataoa, huyo ni mweu, hatasoma, huyo ni mweu. Waliotuambia hatutasoma, hatutatoboa, ni vile tumeacha madigrii yetu kwa Bwana. Tunamhubiri Yesu aliye hai. Anayepiga magoti hapa ameziacha digrii zake. Nimeziacha digrii 3, nimeacha profesa nikiwa nafundisha vyuo vikuu, nimeacha na nimemwambia Bwana, wewe ni Baba, na hata hapa niko na ya 4 naendelea nayo, nimeiacha. Haujasikia mbwembwe, si nikiwa kule Marekani, si nikiwa kule Nigeria, nikilikuwa Ghana, hatuna mbwembwe, tunapomoka kwa Yesu. Yesu anabakia Baba. Namba 2, nimekwambia chagua kumwamini Bwana, chagua kumwamini Yesu leo. Hata walikwambia hautaolewa, hautazaa, hautainuliwa, hautatoboa maisha yako, hautafikisha miaka 50, walikuwekea na mpaka. Jioni ya leo namtangaza Yesu, jioni ya leo namtangaza Yesu. Watu wa Kinondoni, Yesu anageuza maneno yao, Yesu anapindua maneno yao, Yesu anafuta maneno yao, Yesu anatengua laana zao, analilaniwa. Yesu wetu aliangikwa msalabani, akachokoa maneno mabaya, akachokoa laana zetu, akachokoa matusi yetu, akachokoa kila mambo mabaya. Baada ya kuokoka, hata waongee.
Vipi? Hata wachinje koko, hata wachinje ng'ombe, hata wachinje ngamia, hata watamke laana, haitupati ng'o. Tulimogati mwa Yesu, wenzako tuko salama. Yesu amekuwa kama safina, wenzako tuko ndani salama. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Pointi ya tatu, chagua kumwamini. Muamini. Nasema ya pili, muamini. Muamini Yesu. Nasema muamini Yesu anaweza kuweka kizazi. Muamini Yesu anaweza kugeuza maneno yao. Muamini Yesu anaweza kukupa ndoa. Muamini Yesu anaweza kukulinda. Muamini Yesu anaweza kukupigania. Wachawi hawatakugusa. Muamini Yesu leo. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya. Namba tatu,
Kuna watu lazima ujifunze kuachana nao leo,
hata usiposema amina. Yesu alipofika kwa Yairo, anawaambia binti ya Jafa amelala.
Mzee Kitoi walimcheka, walicheka, wamesahau mzee wangu Nyantamba. Wanaongea na Yesu msemaji wa mwisho. Wakawaambia binti hajafa, amelala. Naitwa ufufuo na uzima.
Yesu anawaambia binti yenu hajafa. Wale watu wa kazi yake ni kama vile leo wanavyotozi yake. Tunapoambia habari ya Yesu wetu kwamba atatuponya, atatutendea makubwa, atatupa watoto, ametusamehe dhambi, wanatuzi yake. Walokole wajinga, hakuna wajinga, wenzako tunapambanua, tumempata Yesu. Jamani, haleluya.
Kuna mjinga anamechisha kama hivi, kuna mwewe anamechisha kama hivi, kuna mwewe anadundika namna hii. Hii ni madaya ya Yesu. Kuna mwewe anadundika namna hii, kuna mwewe anadundika. Kuna watu lazima waache. Taongea vizuri kesho kutwa. Kuna watu waache, wanaweza kukuzuia. Waombolezaji
Wakacheka, wakamwambia Yairo, ulijua unatuletea Yesu mtenda miujiza, Yesu msemaji wa mwisho, kumbe Yesu mwenyewe mchongo. Tumeona wenyewe mtoto amekufa. Nami nimetumwa nikwambie, ndoto yako haijafa. Yuko Yesu msemaji wa mwisho. Kama una ndoto ya kuwa mtu mkubwa, okoka leo. Kama umeokoka, wanangu, utatoboa, utatoboa ile ndoto yako, kaiongeleshe vizuri. Habakuki anamwambia iandike ile njozi, itatimia. Nami natabiri kwako, itatimia, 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 itatimia. Jamani, amina.
Yesu msemaji wa mwisho. Waliita msela, waliita teja,
Waliita wauni, leo wanamhubiri Yesu aliye hai. Leo ni maaskofu, leo ni waimbaji wakubwa, leo ni matajiri katika Bwana, leo wanaibeba Injili. Jamani, haleluya,
haleluya.
Jamani, amina. Jamani, amina.
Yupo Yesu msemaji wa mwisho. Blaza, mko mapacha au nimefanisha? Asante baba, endelea hivyo hivyo. Huyu ndio Yesu msemaji wa mwisho. Yeye atalala njaa, mwanangu, hela ya kule ishatokea. Halali mtu njaa, kwa Yesu tunatoboa. Jamani, amina. Mzee Kitoi, Yesu mtamu mwanangu. Ay! Yesu akawaambia, sikiliza, nyie wengine achaneni na sisi, kaeni nje. Akamchukua Petro, Yohana na Yakobo. Baba mzazi na wewe shangazi, toka usiletee mawenge. Shangazi, lakini kafa kweli Yesu, wewe utatuletea mawenge, ondoka. Kuna watu lazima uachane nao. Naongea leo, kuna watu kama wanacheka na wewe lakini hawako na wewe.
Nitaongea vizuri kesho kutwa. Kuna watu wanakuchekea lakini wanataka upate hasara. Kuna watu wanakuchekea wanataka uferehe. Kuna watu wanakuchekea hawataki usae. Kuna watu wanakuchekea hawataki uone unainuka. Kuna watu wanakuchekea hawataki uone unaokoka. Leo kimbia kwa Yesu aliye hai. Jamani, amina.
Simama kwa miguu yako, usiku sana huu. Kuna watu wananiombea.